Odessa Electrical Installation. Together we can.
Matumizi ya oven letu, ukitaka kuanza kuwasha oven kwa kupikia chakula chako labda au keki, mkate, unaanza kuwasha on. Alafu unakuja kwenye temperature kutokana na moto ambao unautaka na kitu ambacho unapika. Alafu unakuja unawasha selector, moto wa chini na wa juu. Alafu unakuja kuwasha time, unazungusha hichi kidude mpaka namba 60. Kwa hiyo unapofika kwenye 60 huuzimi mpaka kitakapojiofu wenyewe. Wakati huo umeshawasha oni tayari, jiko oven linapata moto. Kwa hiyo unapopata moto ndio unaweka kitu chako sasa. Kama umetengeneza keki, unatumbukiza bakuli yako ya keki moto 250. Ukiona bakuli lako unga wako ule umeshavimba, unapunguza moto unaweka 250 ili keki yako iive vizuri. Unaweka moto 250. Baada ya hapo unapunguza tena unaweka 150, kwa sababu ukiweka 250 keki inaweza ikatoka mbichi, haiwezi kuiva. Inaiva na moto mdogo mdogo. 200 unakuja unaiangalia, ukiona tayari inakaribia kuiva, unapunguza unaweka 150 ili ikauke vizuri. Ukishamaliza oven lako linajiofu, unakuja huku kwenye ili na hichi kinajiofu. Kwa hiyo kishajiofu, unatoa bakuli yako ya keki. Ukishatoa unaangalia keki yako imeiva au bado. Ukiona keki yako tayari imeiva, unaitoa, inakuwa iko tayari. Mfano ukitaka kupika keki kwenye oven, tayari keki umeshasaga kwenye blender, umeshaweka kwenye bakuli tayari. Unawasha oven, unaweka on. Unakuja kwenye temperature, unazungusha mpaka 250. Ukitoka hapo unakuja kwenye moto wa juu na chini. Ukitoka kwenye moto wa juu na chini, unakuja unawasha time, unazungusha hiki mpaka kwenye 60. Kwa hiyo unaacha oven lipate moto. Likishapata moto, unatumbukiza bakuli yako ya keki hapa. Utakapotumbukiza bakuli hapa la keki, keki yako itapanda juu, yani inaumuka ile keki. Kwa hiyo ikishaumuka, unapunguza moto, unakuja unaweka 200. Wakati huo tayari bakuli lako la keki limeshajaa, ile keki imeshajaa kwenye bakuli. Unaisha inaiva na moto wa 200. Baada ya dakika 5 au 10 unapunguza tena moto, unaweka 150. Kwa hiyo keki inakauka na moto mdogo mdogo, ndio inaiva vizuri. Ukishamaliza hapo, ukiona tayari imeshaiva, unakuja unaweka 100. Yaani hii inakuwa ni ya kukaushia, lakini tayari huku imeshakauka. Ili ikauke vizuri ndani, unakuja na moto mdogo mdogo, inakauka na moto mdogo mdogo ambao ni 100. Baada ya hapo tunakuja tena hapa, unaangalia sasa keki yako iko tayari imeiva au bado. Lakini mpaka hapo itakuwa tayari keki imeshaiva, kwa sababu imeiva na moto wa 200 ukaja 150. Yaani lazima upunguze moto, huwezi ukaweka moto moja kwa moja, inaungua. Lazima upunguze moto, uweke moto 200, unakuja 150, unakuja 100. Ukiona 150 keki yako imeiva, hiyo inakuwa iko tayari. Sio lazima tena kuwasha 100. Kwa hiyo ukifika hapo keki yako itakuwa imeshaiva tayari. Kwa upande wa kutumia kuku, tayari kuku wako umesha marinate na viungo vyako vyote. Unamchukua kuku wako vile vile mzima, unakuja unamtumbukizia hapa. Ukishamaliza kumtumbukiza yule kuku, unakuja unafunga na skuru yake hii, unafunga. Ukishafunga hapa, kuku wako tayari atakuwa yuko hapa. Kuna vyuma viko kwa pembeni pale, unatumbukiza hivi, lakini wakati huo hii iko huku imesogea huku. Unatumbukiza hii hapa, inaenda inashika kwenye vyuma vyake vya ndani.
Viko kwa ndani pale. Tayari kuku wako umeshamweka hapa. Unafunga oven lako. Unakuja kwenye moto. Unakuja unawasha on. Unakuja kwenye moto unawasha 250. Unakuja unawasha hapa kwenye moto wa juu na chini, unawasha hapa. Ukishamaliza unakuja unawasha time. Hapa ndo pa kuchomea kuku hapa. Unachoma kuku. Moto unaweka 250. Kwa hiyo kuku wako anazunguka na moto 250 kama kwenye dakika 25 hivi. Unakuja moto kwenye 200. Kwa hiyo unaacha huo moto wa 200 mpaka kuku anaiva kwa moto wa 200 ili asiungue. Kwa sababu ukiweka moja kwa moja 250 kuku ataungua. Unakuja mpaka kwenye 200. Unachoma kuku na moto wa 200. Kwa hiyo kuku anakuwa anaiva ndani vizuri tu. Kwa hiyo akishaiva kuku wako, hii hapa hii kwenye moto huu wa 200, unakuja unazungusha mpaka hapa, unakuwa umeshazima oven. Unamwangalia kuku wako tayari ameiva au hajaiva huku. Kama kuku wako bado hajaiva, unarudi tena kwenye moto. Unakuja unaweka tena 200. Kwa hiyo unakaa kama nusu saa, unamwangalia tena kuku wako. Unarudi unaangalia kuku ameiva au bado hajaiva. Kama ameiva tayari unakuja unazima off, unakuja unazima hapa, unazima hapa off kwa pa kuchomea. Hii ya time unaiacha mpaka kinajizima wenyewe. Hiki hakizimu, kinajizima wenyewe. Kifika mwisho kinagonga kengele. Kwa sababu ukitumia nguvu hii kuzima kinajikata hii. Kwa mfano unataka kutengeneza maandazi yako ya kuoka. Maandazi ya kuoka namaanisha maandazi ya kuchoma. Wengine wanatumia mkaa, wengine wanatumia oven. Umeshakanda unga wako, unga tayari umeshaumuka. Unakata madonge, unaweka kwenye tray. Sio tray hii, unaweka tray nyingine ya pembeni. Madonge yale ukishaweka kwenye tray, unachukua kigongo cha kusukumia chapati. Unasukuma maandazi yako. Ukishamaliza kusukuma maandazi, unakata maandazi yako pembe tatu zile, unakata pembe tatu. Ukishamaliza kukata hapo, unachukua maandazi yako unapanga kwenye tray sasa. Unapanga hapa maandazi, lakini yasijibane. Unapanga maandazi, unapanga mpaka tray hii inajaa, lakini yawe yana space, yani usiabane sana, atakuwa hayawi mazuri. Ukishaweka maandazi yako kwenye tray hii, unaacha yanaumuka. Yakishaumuka, yasiumuke sana, yani unaona kabisa hapa ili andazi langu limeumuka. Kwa sababu akiumuka sana na sio mazuri. Ukishamaliza hapo tayari ameshaumuka, unayaacha kama dakika kama nusu saa. Yakishaumuka, unakuja unawasha, unakuja kwenye oven letu, unawasha on, unakuja kwenye moto, unawasha, unakuja kwenye moto wa juu na chini, unakuja kuwasha time mpaka kwenye steam. Ukishamaliza kuwasha hapo, unaliacha oven linapata moto wa juu na chini. Kwa hiyo moto ukishapata chini na juu, unatumbukiza tray yako vizuri. Ukishatumbukiza tray, unafunga oven lako. Wakati huo tayari umeshatumbukiza tray, maandazi yale yanaumuka, yanapanda juu, yanaumuka tena kwenye oven, yanapanda juu. Yakishapanda juu, unakuja unapunguza moto 200. Unapunguza moto 200. Ukiacha 250, moto huu ni mkali, yataungua, hayawezi kuiva ndani. 250 unawasha, alafu yani akishapanda unakuja unapunguza 200. Kwa hiyo andazi lako linaiva na moto 200 mpaka linaiva. Ukishamaliza unakuja kuangalia andazi lako liko tayari, unatoa hii. Kuna kichuma cha kutolea au unashika ile mkono ule.
Unaangalia usishike na hivi na mkono, inaunguza, unashika na mkono ule wa kuvaa. Unatoa, unaangalia andazi langu limeiva. Kama limeshaiva unatoa. Na kuiva kwake mpaka liwe na brown juu, liwe lina brown. Unatoa, tayari hapo andazi limeshaiva. Tumefikia mwisho kutokana na matumizi yetu ya oven. Kama una maswali zaidi utawasiliana na namba hiyo hapo, na pia tunahusika na biashara ya kutengeneza baiti, mikate ile ya kuoka, egg chop, katlesi, sambusa, keki na pia mkate wa mchele tunatengeneza. Kama kuna mtu ana oda yake anataka hivyo mkate wa mchele, maandazi ya kuoka, egg chop, awasiliane na namba hiyo hapo. Napatikana Kinondoni Komakoma.
Odessa Electrical Installation. Together we can.